Karibuni kwenye sehemu ya 10. Lucy na familia yake, Bwana Michael, mkewe Anna na mdogo wake Lucy, Jonathan, wanaelekea mgahawani. Gari linatokomea kwenye barabara kuu kwa mwendo wa wastani, huku dereva akiwa ni Alex. Lucy anajaribu kumpigia Umar, anapata kimya. Simu yake haipatikani. Wasiwasi unamjaa binti wa Michael akijua fika Umar kamzimia simu. Huku mgahawani, Eat It. Umar kaulizia wahudumu wa mgahawa mpaka kafanikiwa kumuona anayemtafuta. Kennedy. Kakaa kwenye kiti cha kaunta pale mgahawani, anazihesabu pesa akiwa kainamisha kichwa chake. Umar anamsogelea kisha anamgusa kwenye bega lake. Habari za saizi mjomba, mimi naitwa Umar Said, mtoto wa Ustaz Said. Bwana Kennedy ashaugeuza uso wake anamuona Umar. Ustaz Said yupi kijana? Au unamzungumzia Sido yule mwalimu wa madrasa? Umar anamtazama Kennedy kisha anamjibu, ndiyo huyo mjomba, siku hizi mwalimu mkubwa wa madrasa. Amekutafuta kwa muda mwingi, aliniambia yeye ni rafiki yako mkubwa. Ndiyo, tumeonana kitambo sana. Hata sikujua na mtoto mkubwa hivi Sido. Yupo wapi? Yule tulishikana mikono na kusaidiana changamoto. Hivi nimetoka Paris, nimesomea huko elimu yangu ya upili na chuo kikuu. Kennedy anamwelezea Umar ambaye anaonekana mwenye kutabasamu kwa kauli zake. Mashallah, baba atafurahi sana kukuona. Umar anamkumbusha tena. Unajua nimekuja jana. Hili ni hoteli langu, nimekuja kutazama maendeleo ya hapa. Nipe nambari za babako. Umar simu yake imeshazima. Kwa bahati nzuri anazifahamu nambari za baba yake, hivyo anampa Kennedy. Pale pale Kennedy anampigia simu Ustaz Said kisha anapopokea wanaongea huku simu iko kwa sauti ya juu ili Umar apate kumsikia baba yake. Ustaz Said anapokea simu. Naam, nani mwenzangu? Sido huyo, Sido huyo, Mnyamwezi mwenyewe. Nasikia umekuwa mwalimu wa madrasa. Kaka, ya kweli hayo? Usiniambie huyu ni Ken Ken, jamaa la maisha. Upo kweli? Hadi nambari zangu unazo kaka. Marafiki kweli. Umar anamsikia babake akicheka na kutania huku macho yake yakitazama nje kuliko na gari linalowasili maegeshoni. Gumzo linaendelea. Nipo na kijana wako Umar hapa, yeye ndiye kanipa nambari zako, ila pongezi Sido, umekuza. Umar upo naye? Wapi uko? Umar, nipo naye kwenye mgahawa wangu, acha nilete ulipo tuje tuonane arifu wangu. Ni long time I say. Sido huyo, Sido huyo. Kule maegeshoni lilipoegeshwa lile gari, wanashuka Bwana Michael na familia yake. Umar anashtuka kumuona Lucy akiwa kaambatana na ila yote. Kabla waingie mgahawani, Umar anaulizia sehemu ya kujisaidia na anapoelekezwa anaamua kutoka na mlango wa nyuma wa mgahawa ule. Huku nyumbani kwa Ustaz Said, Bi Arafa na Amina wameshalala. Ustaz Said yupo sebuleni anawasubiri wageni wake, Bwana Ken Ken na mtoto wake Umar. Kangoja mpaka kangoja tena. Saa 3 usiku sasa, anaamua kumpigia simu Kennedy na anaposhika anamuuliza, vipi Ken Ken, hamfiki? Hata sijui kijana kapatwa na nini siku hizi jamani. Huku nyumbani pia kapotea ghafla namna hiyo. Acha nijitayarishe nije huko tujue tutampataje. Ustaz Said wasiwasi umemjaa. Umar kapotea usoni mwa Kennedy. Ustaz Said anaelekea jikoni kisha anatoka na bakuli lenye chakula. Anafinyilia tonge la wali, anatafuna na kumeza kisha anaongeza na matobosha. Bi Arafa kamshwa na kelele za pitapita ya Ustadh. Anaamua kuwa kimya kule chumbani asikilize matokeo. Basi Ustadh anaingia chumbani kwake akiwa ashajifuta mdomo kisha anakificha kile chakula chini ya mvungu wa kitanda chao. Maskini hana habari mkeo anamtazama. Anajisemea kwa sauti ya chini, kudadadeki matobosha matamu kweli kweli. Anachota tena matobosha na kutia mdomoni kisha huyo anatoka mule chumbani. Ina maana mume wangu ndio huficha chakula tunapokitafuta wakati wa daku? Bi Arafa anasikitika kwa ishara ya kichwa huku maswali yanagonga kichwani mwake. Ustaz Said kafika mlangoni. Kabla ufungue mlango, Umar anaufungua kabla yake. Kijana anaingia akiwa na kijasho, anashangaa kumuona baba yake anajifuta midomo yake kwa hofu. Baba, usiniambie leo pia umeficha chakula cha daku. Umar, umetoka wapi usiku huu? Utakuja tuua mwana wewe. Na Kennedy yuko wapi? Ustaz Said kaacha kujibu swali la mtoto wake naye kauliza la kwake. Bi Arafa anasikiliza gumzo la baba na mwana.
Anagundua kumbe Ustadh Said huwa afungi na yeye ndiye anayekula daku la siku zote. Mwanangu, ni kweli unavyosema, ila mimi si mzima mwanangu. Nina vidonda vya tumbo, ndio maana huwa nakiweka chakula ili mchana nijifiche nile ninapokuwa madrasa. Hata mamako anajua hilo. Unajua sitaki watu wajue sifungi, naheshimika mie mwanangu. Ingia ndani ulale, mimi naenda kukutana na Kennedy. Usiku mwema. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu ya Daku. Tumezunguka mbuyu, kumbe tunayemtafuta ni huyu huyu. Ustadh Said na familia yake, unadhani nani mwema zaidi ya wengine wote? Tujibu kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mtunzi wa simulizi hii ni Mr. ROMANCER na aliyekusimulia simulizi hii ni mimi rafiki yako Rabia Ali. Tukutane katika simulizi zijazo.